Ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Siku ya jana tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2019 ndo siku ambayo tulipumzisha mwili wa mpendwa wetu marehemu Ruge Mutahaba uko kwenye kijiji cha Kiziru wilayani Bukoba mkoani Kagera. Wasanii wengi sana wameumizwa na kifo cha Ruge Mutahaba, lakini wapo ambao wameguswa zaidi. Mmoja kati ya wasanii ambao wameguswa zaidi na kifo hiki ni mtu kama Barnaba, mtu kama Msami, mtu kama Nandy, mtu kama Mrisho Mpoto, Mwijaku na wasanii wengine kadha wa kadha. So ni wasanii wengi sana wameguswa na msiba wa Ruge, ila wapo ambao wameguswa zaidi. Kama umekuwa mtu ambaye umefuatilia mwanzo mwenga, utagundua kabisa kwamba kuna wasanii ambao wameguswa zaidi na kifo hiki, lakini kuna wasanii ambao wameguswa kawaida tu na kifo hiki kama watu wengine ambavyo wameguswa. Barnaba ni msanii wa muziki kutoka THT, Tanzanian House of Talent, na THT ilikuwa chini ya Ruge Mutahaba. Kwa mujibu wa maneno ya Barnaba, anadai kwamba Ruge Mutahaba ndiye aliyemtoa kimuziki. Kozi ametokea pale THT na alikuwa kama baba kwake, kozi wazazi wake walishatangulia mbele za haki, so alikuwa akimchukulia marehemu Ruge Mutahaba kama baba yake mzazi, japokuwa sio baba yake. So baada ya kuondoka, that's why tumeona amejisikia vibaya na alikuwa na uchungu usiokuwa wa kawaida. Barnaba ni mmoja kati ya watu ambao wamelia sana kwenye msiba wa Ruge. Ukimtoa Barnaba, pia msanii wa muziki Msami ameumizwa sana na kifo hiki cha Ruge Mutahaba, cause naye pia amesaidiwa mambo mengi sana na marehemu Ruge Mutahaba. Oh no, hii ni mipango ya Mungu na tunapaswa kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Ukiachia mbali Msami, pia msanii ambaye ameumizwa zaidi na msiba wa Ruge Mutahaba au kifo cha Ruge Mutahaba basi ni msanii Nandy. Nandy siku ya jana alikuwa kwenye kijiji cha Kiziru wilayani Bukoba mkoani Kagera kumzika aliyekuwa mmoja kati ya watu ambao wamefanya ajulikane kwenye tasnia hii ya muziki au Bongo Flava, Ruge Mutahaba. Alikuwa kijijini Kiziru kumzika marehemu Ruge Mutahaba. Wasanii wenzake baada ya kumaliza kumzika marehemu Ruge Mutahaba waliondoka, walikuwa pipa, wengine wanasema walipanda ungo, I mean kupanda ndege mpaka jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Lakini Nandy alibaki wilayani Bukoba. Alibaki wilayani Bukoba na usiku usiku kama unavyomwona alikwenda pale kwenye kaburi la marehemu Ruge Mutahaba. I don't know, bado haamini anachokiona, lakini hii yote ni mipango ya Mungu. Haamini anachokiona, lakini hii yote ni mipango ya Mungu. So Nandy alikuwa pale, anahisi akikaa pale basi anakaa karibu kabisa na marehemu Ruge Mutahaba. Hii yote au huu wote ni upendo wake ambao aliokuwa nao kwa marehemu Ruge Mutahaba, na anatambua mchango wa Ruge Mutahaba kwenye maisha yake. So Nandy ameumizwa sana sana tena sana. Wasanii wengi sana wamekuwa pipa mpaka Dar es Salaam nchini Tanzania, lakini yeye amebaki kule. Hii ni dhahiri kwamba anatambua mchango wa Ruge kama nilivyotangulia kusema hapo awali. Na watu wengi sana wamekuwa wakioji maswali. Mfano kuna jamaa mmoja huko Twitter anaitwa Kigogo, yeye alisema hivi, Nandy ni mwanafamilia ya Ruge? Akaweka alama ya kuuliza, maana alikuwa South Africa wakati mwamba anakatika, kaja na maiti nchini Tanzania, Dar es Salaam. Karimjee yuko front bench kabisa, Bukoba ndo usiseme. So Kigogo anajiuliza hivi, Nandy ni mwanafamilia ya Ruge au maana kila sehemu yupo? I mean, kumbe alienda mpaka huko nchini Afrika Kusini kupokea mwili wa marehemu Ruge Mutahaba. Wengine tulikuwa tuyajui hayo. Pia amekuja nao mpaka nchini Tanzania. Baada ya kufika pia pale kwenye kuaga mwili wa marehemu Karimjee alikuwa kwenye siti za mbele kabisa na wanafamilia wengine muhimu, mtu kama Zamaradi Mketema aliyekuwa mke wa zamani wa marehemu Ruge Mutahaba, na walifanikisha kuzaa watoto wawili pamoja na watoto wote wa marehemu Ruge Mutahaba. So alikuwa karibu sana na familia ya marehemu Ruge Mutahaba, mpaka watu wanajiuliza hivi Nandy alikuwa nani kwa Ruge? Mbona amepewa nafasi kubwa sana au msiba huu umekuwa mzito sana kwake? Huenda ni mchango tu wa Ruge Mutahaba kwenye maisha yake. That's why Nandy bado haamini anachokiona, ila yote ni mipango ya Mungu. Kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo, tunapaswa kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Baada ya shabiki huyo anajulikana kwa jina la Kigogo kuuliza hivi Nandy ni mwanafamilia ya Ruge, kuna jamaa mmoja anaitwa Brosiki alikuja kumjibu, kaka anaitwa Nandy Kivuruge.
Yani yeye kaka anaitwa Nandy Kivu Ruge. Ruge si jina la marehemu Ruge, kwamba anaitwa Nandy Kivu Ruge, so ni mtoto wa Ruge. Huyu jamaa alikuwa anafanya jokes cause Nandy alishawahi kuimba ngoma moja inaitwa Kivuruge, that's why anasema anaitwa Nandy Kivuruge. Ile Ruge inasimama baada ya jina la marehemu Ruge, so alikuwa anamaanisha hivyo. Huenda alikuwa anafanya matani tu, sidhani kama bwana Brosiki alikuwa serious, no. So hayo ndio yaliyojiri siku ya jana huko kwenye kijiji cha Kiziru wilayani Bukoba mkoani Kagera nchini Tanzania. Nandy alitoka usiku usiku anakwenda kwenye kaburi la marehemu Ruge Mutahaba kutoa heshima zake za mwisho zaidi personal. Watu wengi walitoa heshima zao za mwisho pamoja, lakini yeye akaona acha aende kutoa heshima zake za mwisho. Tukiachana na kifo cha marehemu Ruge Mutahaba, twende huko nchini Italy. Nchini Italy limetokea tukio moja la ajabu sana. Limetokea tukio moja la ajabu sana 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 tena sana, na huenda hii ikawa ina maana fulani, lakini wengi wetu tusielewe maana yake. Ni kwamba huko nchini Italy, baada ya mawingu kutanda katika anga, baada ya mawingu kutanda katika anga, jua lilichomoza. Jua lilipata nafasi ya upenyo katika mawingu na likachomoza, na huko angani kukaonekana picha ya Yesu baada ya jua kuchomoza, kama unavyoshuhudia hapo, akiwa amenyoosha mikono yake. I mean hiyo image sio Yesu, lakini hiyo image akiwa amenyoosha mikono yake kama Yesu ambavyo alitaka kupaa kuna kipindi. Kama unavyoona kichwa nacho kiwa kimejitenga, ila huo ni mwanga wa jua baada ya kuchomoza katika mawingu huko nchini Italy. So image ya Yesu ikawa imetengenezwa pale, ila sio Yesu, I mean ni image ya Yesu. So ni tukio la ajabu sana, ni tukio la kustajabisha, cause kitu kama hicho hakijawahi kutokea. That's why limeripotiwa na vyombo vingi sana vya habari ulimwenguni, na kwa hapa Afrika nahisi mimi Middlesimba ndo mtu wa kwanza kutoa ripoti hii kwako wewe. Jina langu naitwa Middlesimba, MIDDLE3DD3 Simba Young Oji kabisa NCOZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii kama Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Mi huwa natumiaga jina moja tu nalo ni Middlesimba. Ukinifollow kule au utakuwa umetisha kinoma noma. Mimi sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye. Tukutane tena muda na wakati kama huu. Bye bye. Till the next time.
You, I wanna see the world. This is a long road we crave for a ray of sunshine. Now we are halfway there, we're keeping focus on that. Maybe together we're gonna scare the fear itself. Or maybe the thunder won't even let us reach tomorrow. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world.
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middlesimba, Middlesimba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middlesimba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Middlesimba, WeAreEverywhere. Middlesimba, WeAreEverywhere.
Middlesimba, WeAreEverywhere. Middlesimba, WeAreEverywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.